Sema namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama na tumepoteza mchezo. Kwa hiyo tunajipanga kwa ajili mechi inayofuata. Lakini tupoteza mchezo, asilimia kubwa tupoteza mchezo kwa nguvu za mwamuzi. Mwamuzi hakuwa sahihi, alitokea kuisaidia timu pinzani kwa makosa madogo madogo ya hapa na pale. Hata goli la kwanza ukiangalia tumefungwa sio sahihi, kwa sababu lazima ananyosha goli linaingia, anashusha ni kwa kati. Sasa kwa kweli mwamuzi wa leo mimi binafsi yani sikuwafurahia. Yaani tukio la adhabu lazima ifanyike adhabu. Kwa hiyo mwamuzi amenyosha na wachezaji wangu walisimama. Umeona? Jamaa wakafunga. Kwa hiyo waamuzi wafuate sheria 17. Kwa hiyo kwenye adhabu ifanyike adhabu. Makosa mengi madogo madogo yamefanyika katika mchezo wa leo. Mimi nasema tu ni umakini tu wa washambuliaji wetu, kwa sababu tumetengeneza nafasi 7, tumepata nafasi moja. Kwa hiyo ni umakini tu wa washambuliaji, wa kuwa makini. Ndio maana tumepata goli moja. Tumetengeneza kwa nafasi 7, tumepata moja. Kwa hiyo swali tulifanyia kazi, na next game tutafanya vizuri. Mimi nasema ligi inaendelea. Ligi inaendelea, tuna point 22 na bado tuna michezo mingi. Tuko salama, si mbaya sana yani. Tukipata point 3 tutakuwa tuko juu. Ali ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye anajituma na tumemtengeneza kwa ajili ya kuzuia, anazuia vizuri. Ni mchezaji mzuri.
Tafadhali endelea kulike, kushare na kucomment katika video zetu, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV ili usipitwe na taarifa motomoto za kimichezo.